Wachache ambao fuse ziko zote, ambao mke wake akiwa amechoka anaenda sokoni ananunua mahitaji yote anayaweka kwa friji. Wanaume wachache anaomwambia mke wangu, kaa tulia, umebeba mzigo mzito, subiri nisonge ugali, wewe nipe maelekezo, subiri nifanye hiki. Una kitoto tumboni, usikate vitunguu, kitapata tabu. Yaani una nini? Ni wanaume wachache wenye akili timamu.
Ai. Ai, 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 ai.
Wanaume wengi saa 10 kasoro.
Come again.
Wengi.
What are you saying, bwana?
Saa 10 kasoro.
Jesus.
Hai, hata hivi nahubiri hapa, kuna wanaume wanasema kwenda zako wewe, kwenda zako, kwenda zako. Yaani unatuletea hapa mbwembwe. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Alafu tunauliza wanaume wenye akili mnyoshe mikono, na wewe unanyosha. Kweli? Wengine sio wanaume, ni madume bora.
God forbid.
Ambao kazi yao ni kuzalisha, halijui kutunza, halijui kufanya nini. Ndio maana hata kitoto kinaumwa usiku, mama ndo anahangaika nako peke yake. Lenyewe limelala kitandani linakoroma form 1, form 2. Mama anaamka na katoto anaenda sebuleni, anakabembeleza, lenyewe linainua kichwa tu, mnyamazishe, mnyamazishe. Yaani lenyewe limelala, halina habari. Alafu anakuja kukwambia Mungu ametujalia tuna watoto.
Exactly.
Tuna watoto. Wewe nyosha Kiswahili, sema Mungu alimjalia mama kuwa na watoto watatu, mimi ni wanne.
Oh my God.
Maana na wewe ni mtoto wake.
Do you know who you're talking to?
Ndio.
Is there anything wrong with your head?
Kwa sababu mitoto yako inalia mama, mama. Na wewe mitoto haijamaliza, na wewe mama, mama. Yaani kila mmoja anamlilia mama. Huyu anasema mama, niweke maji bafuni. Lingine mama, sijui kaputula yangu. Baba na yeye mama, viatu vyangu. Yaani kila mmoja mama, nifulie nguo. Baba mama, zile nguo za jana umefua. Yaani kila mmoja wanamgombania mama.
Kuna wanaume hata ukiwauliza waliasha kiberiti lini kwa nyumba hawajui. Hawajui hata walichemsha chai lini. Kuna mwanaume hata hajui ni lini alienda soko, hata bei ya nyanya anaiona tu kwa mtandao, ama anaambiwa tu tumenunua nyanya na 100. Hajui soko, hajui kupika, hajawahi hata, yani yako tu hapo. Mi najua hata wengi wetu tuko tu hivyo. Mi siwezi sema ati mi hufanya hizo vitu. Pia we najua wanaume wengi sana hawafanyi. Labda mwanaume mwenye ako single ndiye anafanya hizi vitu zenye Mgogo anasema. But a lot of men tunakuanga lazy. 100% sisi huwa lazy. Kuna mwanaume hata anaweza lala njaa kwa sababu ameshindwa tu kupika. Na hiyo ni kawaida, hiyo sio ati oh, ni something different. Yani inajulikana. Yani hatukuangi chap chap, tunakuanga tumechelewa some minutes venye tu Pastor Ray amedai.
Viongozi wa kanisa, msije mkadhani kila mtu ambaye mmempa madaraka ya uongozi amekuja kumtumikia Bwana. Kuna wengine wamekuja kwa faida zao wenyewe.
Allah.
Lakini viongozi kabisa. Na usitishiwe na mtu anaposimama mbele ya watu anasoma mafungu vizuri kabisa ukasema mcha Mungu ni huyo. Sikia, anayejua mcha Mungu wa kweli ni Mungu aliye hai, sio sisi.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Kiongozi wa kanisa akikukwaza usiache kanisa. Baki.
Kanisani. Sababu siku hizi kwa bahati mbaya sana kwenye makanisa yetu tunaangalia mtu muongeaji sana, tunaangalia mtu anayechangia lesoni sana, tunaangalia mtu mwenye uwezo wa kuongea. Huyo ndiye mpe uzee wa kanisa, tena mzee kiongozi.
Allah. Allah.
Kuna katoto kalimuumbua shemasi akiiba sadaka. Mmemwamini anakusanya sadaka. Mimi siku hizi sitishiwi na cheo cha mtu. Naangalia maandiko peke yake. Cheo chako kitanisaidia nini? Wote mbele za Mungu ni kitu kimoja. Yaani mbele za Mungu aliye Mungu haniiti Pastor Mbaga. Wewe ndio unaniita Pastor Mbaga. Mungu haniiti Pastor Mbaga.
Can you go straight to the point?
Mungu anasema David Mbaga, njoo nipe hesabu yako hapa. Ambia mimi nilikuwa pastor. Upasta wako ni kule. Hapa nataka hesabu.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Watu wamefumba macho, shemasi akavizia bahasha ile kubwa. Sasa unajua maombi marefu watoto hawavumilii.
Yes.
Aliyeombea sadaka sio akaomba maombi marefu. Mtoto akachoka kabisa akafungua macho. Akakuta shemasi. Hey! Katoto akasema anachukua hela za Mungu.
What?
Anachukua hela za Mungu. Hapo hufungui macho hata wewe tena muombaji unaweza ukajikuta ndio unafanya nini? Nakuambia hili kwa sababu huwezi kujua kwa nini Mungu anataka ulisikie hili. Huenda kuna kitu kitakukuta huko mbele. Kanisa hili ni la Mungu aliye hai.
Nice.
Hakuna mchungaji, hakuna mzee wa kanisa, hakuna shemasi aliyelifia.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Aliyelifia yuko mbinguni. Haleluya. Haleluya. Umati mkubwa ukamfuata.
Jesus.
Kuna wengine waliposikia tu Yairo anasema mtoto wangu mdogo anaumwa, twende ukamponye. Umati mkubwa ukamfuata. Kuna wengine walimfuata Yesu sio kwa sababu wanahitaji wawe karibu na Yesu. Tukaone mtoto akifufuliwa. Hatujawahi kuona. Nasikia Yesu anaponya, nataka nikaone. Kila mmoja yuko
God have mercy upon us. Very interesting.
Sio kila mtu mwenye anaamkanga Sunday, anaoga, anavaa nguo nyeupe, anabeba Biblia, anaenda kanisa ni mwokovu. Kila siku mi husema 90% ya watu wanaenda kanisani, wengi wao huwa watenda dhambi hata kuliko watu wenye hawaendi kanisa. Hao watu unaonanga wanapenda kukaa pale mbele mahali pesa zinachezea. Ukiwafuatilia vizuri, wengi wao ni wakora. Unasikia pastor anasema kuna siku moja maombi imeshika, wamesema sasa waombee sadaka. Watu wamefunga macho. Mtu anapiga sala dakika 12. Mtoto akachoka, akaamua hata mimi nifungue macho. Anapata ule jamaa mnaitanga shamazi ama mnaitanga nani? Anachota sadaka. Mtoto akawakisha king'ora. Kanisa yote ikafungua macho, hata mwenye alikuwa anaomba akawacha kuomba. Kwa nini? Amesikia sauti ya pesa. So hawa watu wanapendanga kukaa karibu na pastor hapo mbele. Watu wenye wanapenda kuenda kanisa every and each Sunday. Hawa watu ukiwafuatilia vizuri, kuna kitu huwa wanaficha. Na wengi wao ni hypocrites, wakora kabisa. Wanaendanga huko ndio at least watu wafikirie ati hao jamaa wako holy. Hapana, huko wameenda kujificha. Hiyo ni kama shed ya kuficha matendo yao. Hata ukiwa kwa nyumba uone mtu anaendanga kanisa kila siku, hebu mfuatilie vizuri. Kama ni mwanaume unaweza pata ako na karembo huko. Na kama ni mama unaweza pata kuna something inaendeleanga huko yenye hataki ijulikane, akimiss mambo inaweza mpita. So watu mnapenda kujidai ati nyinyi mnaenda kanisani kila siku, mjue mambo yenu tunajua. Na tunajua ni sababu gani mnaenda. Either unanyemelea sadaka ama uko na kapenzi huko kenye unanyemelea. Hiyo ni ukweli. Hata ukikaa nyumbani na upige sala yako tu vizuri, Mungu ataisikia. Si lazima uende church.